Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii taarifa ambayo imeweza sasa hivi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Burna Boy pamoja na aliyekuwa mpenzi wake anajiita Stefflon Don. Walishaachana, lakini sasa hivi kila mmoja yuko na maisha zake. Burna Boy yuko busy na muziki wake, pia huyu mwanamke yuko busy na mambo yake. Sasa hawa maex bwana, juzi kati hapa bwana kuliweza kutembea jumbe mbalimbali ambazo huyu mwanadada alikuwa ameziandika kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story, akawa ameandika jumbe mbalimbali, lakini vile vile pia kwenye akaunti yake ya Snapchat huyu mwanadada alikuwa ameandika jumbe mbalimbali kuhusiana na Burna Boy. Kitu ambacho alikuwa anakisema ni kwamba alikuwa ametunza siri ya kuachana kwao kwa siku nyingi. Huyu mdada sasa anamuelezea Burna Boy kwamba alikuwa ameitunza siri ya kuachana kwao kwa siku nyingi sana kwa sababu ya mishemishe za hapa na pale, lakini sasa anasema sasa hivi kashachoka. Anasema so wacha aseme nini ambacho kilisababisha waachane. Kwanza anadai Burna Boy ni mtu ambaye ana wivu. Ana wivu wa maendeleo kwa sababu anaona rafiki yake ambaye ni Wizkid yeye ni mkubwa kuliko yeye. Lakini vile vile anasema Burna Boy alikuwa ni mtu ambaye hamsatisfy kwenye kitanda. Yani alikuwa ni mtu ambaye hamrizishi kitandani. Maex bwana hao. Kisha achana naye tu kidogo basi, silaha kubwa ni hiyo. So anasema kwamba Burna Boy pia licha kumuona ni mtu mkaksi, mtu fulani hivi lakini alikuwa hamrizishi huyu mdada Stefflon Don kitandani. Unaona bwana. Alafu pia akasema kwamba lakini pia akaja akasema kwamba huyu mwanaume pia ni impotent. Impotent maana yake ni kwamba ni mtu ambaye hana uwezo wa kuzalisha, kwa sababu anasema kwamba nimeishi naye kwa miaka kadhaa lakini hakuweza kunipa mtoto. Unaona bwana, hakuweza kunipa mtoto. So hizo zilikuwa ni jumbe mbalimbali ambazo huyu mdada alikuwa ameziandika kwenye akaunti yake ya Snapchat, lakini zingine pia kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa Burna Boy baada ya kuona hizo tetesi zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni, kila mmoja anazungumzia kwamba mtoto anadai bwana ulikuwa umrizishi kitandani, lakini vile vile mtoto anadai huna uwezo wa kuzalisha mwanamke kwa sababu umeishi naye kwa miaka kadhaa, lakini hujawahi kumpatia mtoto. Unaona bwana. Burna Boy amekuja na kujibu hizo tetesi kwa kusema kwamba okay, yes, anasema kwamba mimi ni sokwe au nyani nisiloweza kuzalisha. Anasema but nina pesa. Burna Boy anasema kwamba yes, anasema kwamba mimi ni sokwe nisiye na nguvu ya kuzalisha, lakini nina pesa. Lakini nina pesa. Inawezekana nisiwe na nguvu za kiume, lakini nina pesa. So Burna Boy kitu ambacho yeye anajidai nacho ni kwamba ni anampunga. Huyu akaja akasema rubbish. Mwingine akaja akasema patamu hapo. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba maneno ya maex hayo, tangu lini mwanamke akaridhika? Kama mwanamke anaweza wacha tajiri namba 1 akaenda kwa tajiri namba 7. Mwingine akaja akasema kwamba yes, mimi ni important gorilla. Anasema kwamba but I got money. Mwingine akaja akasema kwamba Kadia X kanafunguka sasa. Mwingine akaja akasema nimependa majibu yake. Mwingine akaja akasema kwamba hebu tuacheni Burna Boy wetu jamani. Huyu mwingine akaja akasema eti je, kama ana fuko la Lambo je? Anasema kwamba asituchoshe huko bwana. Anasema kwamba huyo demo ndo anaumia, yani bado haja move on, that why anaandika upuzi kama huo. Kwa sababu kwamba da, mimi naamini kupitia cheze yake ile stejini. Mwingine akaja akasema wacha ukilaza wewe, kwamba wacha ukilaza wewe. Anasema kwamba nitajia msanii Afrika ambaye anajua kupiga show kama Burna Boy, kilaza mkubwa wewe. Mwingine akaja akasema kwamba umeambiwa kucheza on the stage, wage unaelewa. Anasema kwamba unashadadia vitu Kuingilia vitu ambavyo hata huvijui manake. Mwingine akaja akasema kwamba kraza wewe. Mwingine akaja akasema jamaa yupo kivyake, huwezi amini zile staili zinazoongozwa kukopiwa na wasanii karibu wote Afrika hii, kama ile ya Base wamekopi sana. Anasema kwamba na wanaendelea na hizo za hahaha, kwamba wanaendelea na hizo haha. Akacheka alafu akasema kwamba jamaa yupo kivyake vyake na staili zake unique sana, huwezi zikuta sehemu yoyote ile. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Mwanamke ameandika kwa hasira sana, itakuwa alikuwa ananyimwa pesa. Naona bwana kwamba kwa jinsi ambavyo mwanamke kaweza kuandika, ameandika kwa hasira sana. Kwa watu wanasema kwamba labda itakuwa alikuwa ananyimwa pesa, you never know. Mirasa kwamba huyo Burna Boy na yeye anajibu ajibu jepesi hivyo, angejibu jibu konki mwaka mzima huyo dadi asingelisahau. Mwingine akaja akasema, lakini wakaonyesha kwamba huyo mwaka mzima huyo dada kwa sasa kwamba amove on, aache kuhangaika na mtu mwenye pesa. Anasema pesa ina nguvu za kiume tosha, afika kileleni na mimba napata, haijalishi. Mwingine akaja akasema kwamba aende zake kule, atuachie Burna Boy wetu, kama alikuwa aliziki kwamba matango hakuyaona. Anasema kikubwa mashabiki zake tunalizika basi natosha. Mwingine akaja akasema Burna Boy naye angekaa tu kimya tu, pesa sio kila kitu, mbona hana mtoto sasa wakati ana hela za kuhonga mademu hata 10 kwa siku na kulala nao, aoni Mbosso ana watoto 10? Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa ndo atoe siri kama hiyo jamani, ni kumchafua, anamchafua tu. Anasema kwamba hata kama hana nguvu za kiume au hakuwa anamridhisha, mbona hakusema huyo dada kabla? Ifike muda wanawake tujielewe basi. Anasema kwamba haya, huyo anayedate naye leo anajifunza nini kupitia yeye? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.